Kwanza kwenye hiki chuo. Kama ni wa kwanza, jinsi mtakavyoweka misingi mizuri kwa watoto wakitoka hapa wanakuwa na ujuzi, ni mahiri, ndipo mtakipa chuo hiki jina zuri kuwa VETA Bahi. Ukienda pale unakutana na vijana mahiri. Yeye ni mashahidi, tuna vyuo vingi na nini, lakini wenyewe huwa wanapimana pimana hivyo. Utasikia ukipata waandishi wa habari toka chuo hiki wanakuwa wazuri sana. Ukipata si watu wa IT toka chuo hiki wanakuwa wazuri sana. Sasa nyie ni wa kwanza, tengenezeni historia ya uzuri wa chuo cha VETA Bahi. Ukitoka hapo ukienda kumtengenezea mtu madirisha grili zile, anasema ulisoma chuo gani? VETA Bahi. Basi na yeye anasema ngoja nimpeleke na kijana wangu VETA Bahi. Unajenga tofali imenyoka, watu wanapita kwenye nyumba, hadi saa ingine unasimamisha na gari, unamwambia dereva, hebu rudi. Ukuta huu umenyoka bwana. Unarudi mwenyewe. Unajenga hadi mtu aseme huyu fundi yuko wapi, naomba namba yako ya simu. Ulisoma wapi? VETA Bahi. Hapo mtakuwa kwanza mmerudisha shukrani kubwa, lakini mmejiweka wenyewe kwenye nafasi nzuri ya maisha ya baadaye. Lakini niwaambie, ufundi, fundi ni ubunifu. Kusoma peke yake hapa na mwalimu hakukukamilishi kuwa fundi mahiri. Fundi mahiri ni mwenyewe kuongeza ubunifu na kuongeza mazoezi na kuongeza maarifa. Wataalamu wanatuambia unayoyapata kwa mwalimu ni 10% ya ile elimu ambayo unatakiwa kuipata. Kwa ile 90 unatakiwa mwenyewe ni juhudi yako uendelee kuboresha, kuimarisha. Ndio maana ukiwa fundi, ubunifu ni kitu cha kwanza. Tusingoje ubunifu waje watuletee watu kila siku tunapata ubunifu toka, lakini siku hizi VETA mnajitahidi. Huwa naona Sabasaba nadhani. Huwa naona angalau kuna ubunifu pale, anasema hiki sisi kimefanya hivi siku hizi. Mwaka jana nilikuwa kwenye ile ubunifu nilikuta kitu cha pekee pale kidogo. Zamani tulikuwa tutumii hizi, tulikuwa na ile nani single ya kawaida. Lakini fundi akakaa, mbona hivi kuna maarifa mengine akatuletea siku hizi gypsum. Lakini nimesikia siku hizi kuna material tena mengine. Kwa hiyo kama fundi lazima kila siku tuongezee jambo jipya. Mnaona milango inafungua na kitasa. Wenzetu siku hizi kuna wengine hawafungui kabisa, ukifika tu mlango unajifungua. Lakini wengine siku hizi anaweka tu kidude hapa mlango unafunguka. Hizo zote ni kazi za mafundi. Kwa hiyo msijione watu wadogo, ndio maana njia ya fundi ni dhahabu. Kwa sababu unapokuwa na maarifa, unapokuwa na ujuzi, unakimbiliwa, yani fedha zitakufuata. Huyu fundi akutengenezea meza, yani inateleza. Watu wote wanauliza huyu fundi yuko wapi? Kwa hiyo jinsi kufanya ile dhahabu yako ni wewe mwenyewe. Lakini nyewe kwa sasa mnaanza, mko kwenye msingi, tumieni vizuri fursa. Serikali imeweka, imemaliza deni lake, deni kubwa mnalo nyie upande wenu.